Ni kwa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, alielekeza itenge eneo ili serikali kupitia Wizara ya Kilimo iweze kujenga jengo la ghorofa 4 kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji nchini Tanzania kwa hapa mkoa wa Kigoma. Lakini la pili, maelekezo yalihusu wilaya ya Kibondo, ambapo Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali alielekeza halmashauri itenge eneo ili serikali kupitia Wizara ya Kilimo iweze kujenga soko kubwa na la kisasa kwa ajili ya zao la muhogo. Jambo la tatu au agizo la tatu ni kwa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, nayo pia inatakiwa iandae na kutenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kuhifadhia, kukaushia na kuchakata tangawizi. Na agizo la nne ni halmashauri zote zitambue na kutenga maeneo yanayofaa kwa ajili ya kujenga masoko ya kimkakati ya mazao. Mnafahamu Mheshimiwa Katibu Tawala ameshaleta maelekezo haya kwenu kwa utekelezaji, na mimi niendelee kumwomba afuatilie utekelezaji wake ili tusikose fursa hii muhimu na adhimu na ambayo tumekuwa tukiitamani siku zote. Mheshimiwa viongozi, baada ya kusema maneno haya machache, sasa niko tayari kukabidhi vitendea kazi na zawadi zilizotolewa na serikali kwa maafisa ugani kilimo.
Na kuwasaidia wakulima wetu. Kigoma oye!
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Thobias Andengenye ameishukuru Serikali ya Awamu ya Sita kupitia Wizara ya Kilimo kwa kuendelea kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta hiyo kwa lengo la kuwawezesha wakulima kufanya kilimo chenye tija.
Maafisa ugani oye! Bisara Michael oye!
Mheshimiwa Andengenye ametoa kauli hiyo alipozungumza kwenye hafla ya kukabidhi vitendea kazi kwa maafisa ugani kilimo wa Kigoma na kusisitiza nyenzo hizo kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa na serikali. Aidha, Andengenye amesema sekta hiyo ni muhimu kwa ustawi wa jamii mkoani humo kutokana na zaidi ya asilimia 70 ya wakazi kutegemea kilimo kama chanzo kikuu cha uchumi kwa ajili ya kuwawezesha kuendesha maisha yao ya kila siku.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa naomba umkabidhi Mheshimiwa Rasi gari kwa ajili ya sekretarieti ya mkoa, na nimwombe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe aje ambatane na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Buhigwe mara baada ya kukabidhi sekretarieti ya mkoa.
Kigoma atamkabidhi funguo rasmi. Makofi na vigelegele. Kigoma oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa kilimo katika mkoa wetu wa Kigoma. Kigoma oye!
Pamoja na wakuu wa wilaya na viongozi mliopo, mimi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, kwanza nakiri kupokea gari hili ambalo tunaenda kulitumia kwenye idara ya kilimo ufuatiliaji. Lakini la pili, kwa nafasi ya pekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho amekifanya, ametuongeza nguvu ya kuweza kufuatilia na kuwahudumia wakulima wake wa Buhigwe. Kwa namna ya pekee tumepokea maelekezo kutoka kwako na katibu tawala, utunzaji na matumizi ya gari yaweze kwenda kuwa sahihi kwa malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Tunamwomba Mheshimiwa Rais azidi kutukumbuka kwenye wakati mwingine na kwenye vifaa ambavyo tunaamini sisi vitatusaidia kuleta tija ya shughuli ambazo tunazifanya. Asante sana.
Sara Mikael Kahanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuweza kutuona na tunamshukuru sana sana kwa kuweza kutukumbuka. Aendelee kudumu. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni kwamba Kagera, mashamba yaliyopo Kagera yanakaa mbali sana na mahali wakazi wa Kagera au wakulima mahali wanapokaa. Kwa hiyo kufika kule ilikuwa ni kazi kubwa sana. Ilikuwa inalazimika unachukua usafiri wa kukodi kama pikipiki na mkodi bodaboda anakupeleka mashambani, na hapa akikupeleka si chini ya 10,000 nauli kwenda na kurudi, anakupeleka na anakurudisha. Lakini hata kukupeleka bado ikifika kule lazima watembelee maafisa nani au wakulima. Sasa ule muda wa kukusubiria bodaboda na kuwa naongeza hata gharama. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Unaona? Na hata hivyo Afisa ugani kama mimi nilikuwa siwezi kwenda kila siku kule kwa sababu ya tatizo la usafiri. Nilikuwa labda kwa wiki nina uwezo wa kwenda kama mara mbili au mara tatu, lakini sasa hivi nina uhakika wa kwenda siku zote 5 za wiki.
Kupitia hafla hiyo, mkuu wa mkoa amegawa magari mawili yaliyotolewa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri ya wilaya ya Buhigwe ili kufanya usimamizi wa shughuli za kilimo sambamba na kugawa mavazi maalum kwa maafisa ugani kilimo 179 wanaotekeleza majukumu yao mkoani humo. Kutoka ofisi za mkuu wa mkoa wa Kigoma, naitwa Sebastian Salum na hii ni Smile Media.